Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tunaendelea na masomo yetu ambayo yamekuwa yakitubariki kila wakati kwa wote ambao tumekuwa tukifuatilia. Nikutie moyo katika wiki hii tunayo hoja inayozungumza ya kwamba kwa nini unapaswa kudai ahadi za Mungu? Kwa nini ninapaswa kudai ahadi za Mungu? Ni hoja muhimu hii. Tutaangalia pointi na tutaangalia hoja kuu nne kwamba binadamu yeyote yule ambaye anaishi katika dunia hii, kwa nini anapaswa kudai ahadi za Mungu? Kumbuka tuna mada kuu inayosema ahadi za Mungu na maombi, na tunaelekea kufunga mwaka huu. Tunatamani zaidi kudai ahadi ambazo tumeahidiwa na Mungu. Hatujaahidiwa na mtu fulani, sijaahidiwa na mtu fulani, bali tunamdai Mungu aliyetuahidi. Hoja ya kwanza na ajenda ya kwanza ambayo tunatamani kuizungumza leo kwamba tunapokuwa tukidai ahadi za Mungu tunamdhalilisha shetani. Narudia tena, unapokuwa ukidai ahadi za Mungu, wewe binti unamdhalilisha shetani, wewe mama unamdhalilisha shetani, wewe kijana unamdhalilisha, unamdhalilisha kabisa. Wewe mama ambaye unatamani uponyaji kwako, wewe kiongozi ambaye unatamani kuongoza kwa hekima, hekima ni ahadi ile. Unatamani kuongoza vizuri katika uongozi wako. Wewe mtu fulani ambaye naongea na wewe ni mtafutaji, unadai ahadi ya kufanikiwa, unamdhalilisha shetani. Kwa hiyo pointi hii ina hoja zake kulingana na kitabu kile cha Hesabu sura ya 23 mstari ule wa 19, unathibitisha ya kwamba Mungu sio muongo. Mungu hajakudanganya juu ya ahadi ile ambayo umekuwa ukidai. Mungu hajasema uongo kwamba utaolewa. Hajakudanganya kwamba utaolewa na uolewi leo. Tunaamini ya kwamba Mungu sio muongo, amethibitisha hilo litatimia. Mungu sio muongo, amesema kwamba wewe utapitia maisha fulani ambayo leo yatakufanya zaidi umtazame Mungu. Mungu sio muongo. Mungu sio muongo, amesema atakuwa pamoja na wewe hadi ukamilifu wa dahari. Hata katika changamoto hiyo amesema yeye sio muongo, atakutoa katika changamoto hiyo. Kwa hiyo Mungu wetu anajifunua siku ya leo na anathibitisha ya kwamba ninapokuwa nikidai ahadi za Mungu katika maisha yangu, unapokuwa ukidai ahadi za Mungu katika maisha yako, unathibitisha ya kwamba Mungu na aibike, shetani na aibike. No, shetani na aibike, lakini Mungu apewe heshima. Narudia tena, unapokuwa ukiendelea kudai ahadi za Mungu katika maisha yako, unathibitisha ya kwamba Mungu apewe heshima, shetani aaibike, shetani adhalilike. Na ndio maana somo hili wakati mwingine hata shetani anaumia sana kusikia maneno kama haya. Nikutie moyo mtu wa Mungu ambaye umekuwa ukidai ahadi za Mungu, umekuwa ukiomba juu ya jambo fulani, umekuwa ukidai ahadi za Mungu. Unapokuwa ukidai ahadi za Mungu, leo nimekukumbusha, unamdhalilisha shetani. Shetani anaona aibu, anabaki tu ni adui aliyeshindwa, anabaki tu kujirudia rudia, lakini ni adui aliyeshindwa. Hata kama atakuja tena kwa shambulizi fulani katika maisha yako, ng'ang'ana, endelea kudai ahadi za Mungu. Siku ya leo nikutie moyo, kwa hivyo usiache kudai ahadi za Mungu. Mungu akubariki sana.